Tukupe sifa Mungu, umetenda mambo makuu ya ajabu Bwana, ni lazima tukuinue Yawe. Ni mangapi umeyatenda kwetu, ni lazima tukupe sifa Mungu, umetenda mambo makubwa sana, ni lazima tukupe sifa na utukufu.
Msikilizaji wangu wa 89.5 Mashujaa FM, ninamshukuru Mungu Jumamosi hii njema kunipa neema ya kukutana pamoja nawe katika kipindi chako hiki cha Amka na Yesu. Ninamshukuru Mungu mwema na mwaminifu ambaye anaendelea kutupigania, anaendelea kutupa neema ya uhai. Wasiache kusema jambo hili kwamba Mungu anapotupa nafasi ya kumtumikia katika siku, analo kusudi. Na hiki ndicho ambacho Biblia inasema ya kwamba tumepewa muda wa kuishi hapa duniani ili tukapate kulitimiza kusudi maalumu la Mungu ambalo ametupa tukaweze kuishi kulitumikia kusudi hilo. Siku ya jana nilisema ya kwamba Mungu ametuita katika ushirika pamoja naye katika maombi. Tunapokuwa na Mungu katika maombi tunamshirikisha, na yeye anatamani kuwa na ushirika pamoja nasi, kutushirikisha mambo kadha wa kadha kwa habari ya ufalme wa mbinguni, lakini vivyo hivyo nasi tunapata neema ya kuwa na ushirika naye. Na nilikuahidi kwamba nitakuletea baadhi ya amri zinazohusiana na maombi. Na mimi asubuhi hii, Jumamosi hii njema, Jumamosi pia ambayo ni nzuri, ambayo tunapoenda kuambatana pamoja kwa ajili ya maombi ya kufunga, ninaomba uambatane pamoja nami. Mathayo 7 mstari wa 7 mpaka wa 11. Ninaomba niseme ujumbe huu, alafu niende nikamwombe Mungu akatutangulie katika somo letu la leo. Mathayo 7 mstari wa 7 mpaka wa 11 anasema, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa maana kila ombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. Au kuna mtu yupi kwenu ambaye mwanawe akimwomba mkate atampa jiwe, au akimwomba samaki atampa nyoka? Basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, si zaidi sana Baba yenu aliye mbinguni atawapa mema wao wamwombao? Baba, ninakutukuza kwa sababu wewe ni Mungu mwema, tena ni Mungu mwaminifu sana, ambaye unatupenda, ambaye unasema hutaacha kutupa jambo lolote jema ambalo watoto wako tunakuomba. Asubuhi hii ninalitukuza jina lako Mungu mwaminifu, kunipa neema ya kunikutanisha pamoja na msikilizaji wangu huyu katika kipindi hiki. Lakini pia ninakushukuru Baba yangu wa mbinguni kwa kunipa neema ya nafasi ya kusema ujumbe wako wa kinabii katika siku njema hii ya leo, na tunapoenda kujifunza kwa habari ya maombi. Lakini pia Bwana, unapoenda kututia nguvu katika kufunga na kuomba katika siku ya leo, Baba, ninalihimidi jina lako. Wewe uko tayari kutupa kitu chochote kilicho chema kama watoto wako tunapoenda kukuomba. Basi Bwana, ninaomba ukajitukuze wewe mwenyewe katikati ya kipindi hiki kwa ajili ya utukufu wako, katika jina la Yesu, amen. Msikilizaji wangu wa 89.5 Mashujaa FM, ninamshukuru Mungu wewe ambaye umeendelea kuambatana pamoja nasi katika kipindi hiki cha Amka na Yesu, kujifunza neno la Mungu, lakini pia kuendelea kujifunza swala zima la maombi ya kufunga. Kuna mambo kadha wa kadha ambayo ningependa kwenda kukushirikisha, amri zinazohusiana na maombi. Biblia inasema nini kwa habari ya maombi?
Bwana Yesu anasema nini kwa habari ya maombi? Mungu anasema nini kwa habari ya maombi? Nitapenda nikuletee baadhi ya amri ambazo zinazungumzia kwa habari ya maombi. Iko amri ya kwanza, amri mojawapo ambayo inahusikanika katika maombi. Amri hii ni ile ambayo Mungu anatuamuru kukesha na kuomba kila wakati. Luka sura 21 mstari wa 36, Bwana Yesu alivyokuwa Getsemane na wanafunzi wake Yakobo, Yohana pamoja na Petro, alivyokuwa akihangaika muda ule karibu akitaka kwenda kutuokoa pale msalabani, alienda na wanafunzi wake katika mlima katika bustani ya Getsemane, na akawa amewacha wanafunzi wake, akaenda mbele akaanza kuomba. Aliwarudia wanafunzi wake na kuwakuta wamelala, lakini pia baadaye akarudi akaenda kaomba, baadaye tena akarudi akawakuta tena wamelala. Alikuja mwisho akasema maneno, akasema, kesheni ninyi kila wakati mkiomba, ili mpate kuokoka katika hayo yote yatakayotokea na kusimama mbele za Mwana wa Adamu. Na Bwana Yesu anapozungumza habari ya kukesha, hana maana ya kwamba ni kile kitendo cha watu kukaa usiku mzima pasipo kulala huku wakiomba. Haina maana hiyo. Ukisoma Biblia ya Kiingereza, maneno haya ambayo yanasomeka kwa Kiswahili hiki kwamba kesheni, tafsiri yake ya haraka ni kuwa waangalifu, kuwa waangalifu katika kuomba, kuwa waangalifu katika mwenendo wetu, kana kwamba hatulali, lakini tukijishughulisha kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda vizuri. Na Bwana Yesu anashauri kwamba tuwe waangalifu muda wote katika kuomba, tuwe makini kila wakati katika kuomba. Anatoa amri ya kwamba imetupasa kumwomba Mungu majira yote, wakati wote. Kwa hiyo si tu kwamba habari ya mchana, lakini hata usiku tuwe makini kujiona kana kwamba tuko katika hali ya maombi kwa wakati wote. Na amri ya pili inahusiana na maombi, tunapaswa kuomba ili tusije tukaingia katika majaribu. Bwana Yesu alipata kuyasema maneno haya katika Mathayo sura 26 mstari wa 41, anasema, kesheni muombe msije mkaingia majaribuni. Roho i radhi, lakini mwili udhaifu. Niseme jambo hili kwa kweli ambalo limekuwa likisikitisha Wakristo wengi sana na wanadamu wengi kwa ujumla wanapoingia katika majaribu. Wanadamu wengi wanapoingia katika majaribu ni wakati ambao huwa wanapoteza shauku ya kuomba. Wanadamu wengi wanapopita kwenye mazito katika maisha yao huwa wanapoteza shauku ya kuomba. Wanadamu wengi wanapopita kwenye mitihani ndio wakati ambao huwa wanamwacha Mungu, wanaacha hata kuomba. Lakini msikilizaji wangu, ninapenda nikutie moyo, kama unatamani kuona unasonga mbele katika majaribu mazito, ni vizuri sana unapokuwa kwenye majaribu ukasimama kwenye nafasi yako kuomba, ukasimama kwenye nafasi yako kufunga na kuomba, ukimwambia Mungu kwa habari ya mambo au jaribu ambalo unalipitia, kuliko kukaa kimya. Bwana Yesu anathibitisha hili. Alivyokuwa kwenye jaribu zito, ndio wakati ambao aliongeza maombi. Alipokuwa kwenye wakati mzito kabisa wa majaribu, ndio wakati ambao aliongeza maombi. Na mimi ninakushauri msikilizaji wangu, unapopita kwenye majaribu, huo ndio wakati wa kuongeza maombi. Unapopita kwenye shida, unapopita kwenye taabu, unapopita kwenye fadhaa, unapopita kwenye majaribu ya wewe yote, huo ndio wakati mzuri wa kufunga na kuomba.
Huo ndio wakati mzuri wa kufunga na kuomba. Huo ndio wakati mzuri wa kumtafuta Mungu. Sio wakati wa kurilaksi, sio wakati wa kubweteka. Ni wakati wa kuongeza juhudi katika kumtafuta Mungu. Usikate tamaa unapoingia kwenye majaribu mazito. Usikate tamaa mpendwa msikilizaji wangu. Ni wakati wa kuongeza maombi. Amri ya tatu inahusiana na maombi. Omba kwa ajili ya watendakazi. Huu ni ushauri wangu kwamba tunapokuwa katika maombi yetu, tumeamriwa kuwaombea watendakazi. Luka sura ya 10 mstari wa 2, Bwana Yesu anasema mavuno ni mengi lakini watendakazi ni wachache. Basi muombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika mavuno yake. Tunapokuwa tunamtumikia Mungu, ni vizuri sana tukatoa nafasi ya kumwomba Mungu ainue watendakazi katika huduma. Mahali fulani nilikuwa nikitumika katika mazingira magumu sana kwa sababu tulikuwa na watendakazi wachache sana, na nikaingia katika maombi ya mzigo mzito sana kwa muda kumwomba Mungu kwamba ainue watendakazi wengine katika shamba lake ambao wanaweza wakanisaidia katika kazi. Ninakumbuka niliomba maombi yale na mwishoni Mungu akainua watu ambao walifanyika kuwa msaada sana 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 kwenye huduma, ambao walinisapoti na mimi nikajikuta nimerelax na kuconcentrate na huduma na katika kuomba, kwa sababu katika huduma ile nilijikuta kila kitu kinaniangalia mimi, na Mungu alivyoinua wale watendakazi na mimi sasa nikajikita katika kuomba na kulihudumia neno. Kwa hiyo ni muhimu sana kuomba watendakazi katika kanisa. Muombe Mungu ainue watendakazi, ainue watendakazi wengi tu, ainue wachungaji, ainue wainjilisti, ainue waombaji, ainue watoaji, ainue watu katika huduma mbalimbali ndani ya kanisa, ainue watendakazi. Huwa ninapenda sana kuomba watu pia katika kanisa kwamba Mungu ainue vijana. Vijana ni nguvu kazi muhimu sana kwenye kanisa. Huwa ninapenda sana kumwomba Mungu ainue vijana ambao ni watendakazi katika kanisa ili waweze kuifanya kazi ya Mungu kwa uaminifu, maana vijana ndiyo nguvu ya kanisa. Vijana ndiyo nguvu ya kanisa. Kwa hiyo omba Mungu ainue watendakazi katika shamba lake ambao watakuwa watendakazi watakaweza kuifanya kazi ya Mungu kwa vizuri. Kanuni ya 4, omba kwa ajili ya wenye mamlaka kwenye taifa. Omba kwa ajili ya wenye mamlaka kwenye taifa. Hii ni amri ambayo tunaamriwa na Mungu kwa habari ya maombi. Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 2 anasema, basi kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukrani zifanyike kwa watu wote, kwa ajili ya wafalme na watu wenye mamlaka, tuishi maisha ya utulivu na amani katika utauwa wote na ustahimivu. Hii ni amri ya Mungu kwa ajili ya kanisa kwamba tunapaswa kuombea taifa. Na nafikiri utakumbuka jana nilisema kwamba tulikuwa na maombi kwa ajili ya kuliombea kanisa la Tanzania, lakini leo ni jambo jema pia tukaungana pamoja kuliombea taifa letu la Tanzania. Kuna siri kubwa ya kuliombea taifa. Kuna siri kubwa ya kuombea wenye mamlaka. Wenye mamlaka huwa ni wanadamu ambao wanadamu na nyama kama sisi wengine. Lakini wenye mamlaka hawa tusipowaweka kwenye mikono ya Mungu, wanaweza wakatumia mamlaka yao kufanya vitu ambavyo ni kinyume na mapenzi ya Mungu. Wenye mamlaka tusipowaombea, wanaweza wakafanya mambo ya ajabu mno kwenye taifa. Tusipowabeba vizuri hawa watu kwenye maombi, wanaweza wakatufanyia vituko visivyokuwa vya kawaida. Wanaweza wakacheza na katiba, sheria na kanuni za nchi kuweza kuwaumiza watu. Wanaweza wakaamua kabisa kuwa na dhamira mbaya ya kuliumiza kanisa, kwa sababu humjui mwenye mamlaka atakuwa na ajenda gani ya siri. Lakini pia ni vizuri sana ukaelewa kwamba shetani huwa anawatumia vizuri sana wenye mamlaka kwa ajili ya kuikwamisha kazi ya Mungu.
Shetani huwa anawatumia vizuri sana. Kwa hiyo ni muhimu kuwaombea wenye mamlaka. Ninaposema wenye mamlaka ninamaanisha watu gani? Wenye mamlaka kwenye taifa letu la Tanzania ni viongozi wote ambao wamepewa mamlaka kwa mujibu wa katiba na sheria za nchi yetu. Wako watu wengi ambao wana mamlaka mbalimbali. Wapo viongozi kama rais, kama mawaziri, kama wabunge, kama wakuu wa mikoa, kama wakuu wa wilaya, kama wenye viti wa vitongoji, kama watendaji. Hawa wote ni watu wenye mamlaka. Tuombee vyombo vya ulinzi na usalama, tuombee vyombo mbalimbali vya maamuzi. Hawa watu ni wa kuwaombea, maana ni wenye mamlaka. Tusipowaombea hawa watu, wanaweza wakatumia mamlaka vibaya kabisa na kujikuta wanatumia vitu mamlaka vibaya ya kikatiba na kuliumiza taifa, kuwaumiza yatima, kuwaumiza wajane, kuwaumiza maskini, kuliumiza kanisa la Mungu. Wanaweza wakatumia kabisa madaraka vibaya kuliumiza kanisa. Nimesema mara nyingi sana kwamba kanisa la Tanzania tujifunze kuwaombea viongozi wetu, tujifunze kuombea watu wenye mamlaka katika taifa letu. Tuwaombee. Ombea vyombo vya ulinzi na usalama, ombea viongozi wa kisiasa pasipo kubagua chama chochote, waombee. Viongozi hawa wasipoombewa wanaweza wakafanya vituko ambavyo watashangaa sana. Waombee viongozi katika taifa letu, msikilizaji wangu. Waombee, waombee ili Mungu aweze kuwaongoza. Anasema Mtume Paulo anasema kwamba tuombee wafalme na wote wenye mamlaka ili tuishi maisha ya amani katika utauwa wote na ustahimilivu. Hili ni jambo ambalo huwa ninashangaa sana kwamba wako watu wanatamani tuishi kwa amani kwenye taifa, lakini hawachukui mzigo wa kuwaombea wenye mamlaka. Tusipowaombea wenye mamlaka, ninakuthibitishia hakika kuanguka tutaanguka. Ni lazima tuwaombee hawa wenye mamlaka. Namshukuru Mungu ambaye amenipa neema ya kuwaombea wenye mamlaka kwenye taifa langu la Tanzania. Huwa ninasema hata kama nikibaki peke yangu, lakini nitawaombea wenye mamlaka, kwa sababu wenye mamlaka wanahitaji maombi yetu sana. Huwa ninamsikia sana rais wetu akisema niombeeni wa Tanzania, mimi sijawahi kufanya kosa. Rais wetu anahitaji kuombewa, sio rais tu, makamu wa rais, waziri mkuu, mawaziri, wabunge, vyombo vya usalama na ulinzi, polisi, magereza, jeshi la wananchi, usalama wa taifa. Vyombo vyote vya ulinzi na usalama vinapaswa kuombewa. Visipoombewa lazima vitafanya makosa. Ninakuhakikishia, ninazungumza kama nabii wa Bwana, tusipowaombea wenye mamlaka watafanya makosa makubwa mno kwenye taifa letu hili na tutaingia kwenye shida. Kwa hiyo Mkristo, unanisikia? Ombea wenye mamlaka kwenye taifa letu. Ombea wenye mamlaka. Usijidanganye na amani ambayo unaiona leo. Ombea wenye mamlaka. Tusipowaombea, ninakuhakikishia wanaweza wakafanya vituko ambavyo hukuwahi kufikiria. Jambo la mwisho, kanuni ya mwisho katika maombi, omba kwa ajili ya maadui zako. Bwana Yesu anasema katika Luka sura ya 6 mstari wa 28 kwamba wabarikieni wale ambao wanawaudhi, waombeeni wale ambao wanawaonea ninyi. Hii ni kanuni ya kipekee sana ambayo Bwana Yesu anaizungumza kwa ajili ya maisha yetu. Katika mahusiano yetu, Bwana Yesu anataka tuwaombee wanaotuudhi, lakini si tu hao, lakini tuwabariki wale ambao wanatulaani. Hii ni kanuni ya kimungu kwenye maombi. Wabariki, wabariki maadui zako, waombee wanaokuudhi, waombee wala usiogope, waombee. Mungu atashughulika nao. Wewe waombee tu, mambo mengine mwachie Mungu mwenyewe, yeye ajua namna ya kuwahudumia. Mpendwa msikilizaji wangu, nimesema kanuni hizo tano muhimu sana katika maombi. Nimetaja amri tano muhimu sana kwenye maombi. Moja, jifunze kukesha na kuomba kila wakati. Pili, nimesema jifunze kuomba usije ukaingia kwenye majaribu. Tatu, nimesema omba kwa ajili ya watendakazi katika shamba la Bwana.
Nne, nimesema omba kwa ajili ya wenye mamlaka. Lakini mwisho nimesema jifunze kuwaombea maadui zako. Kuombea maadui inaweza ikawa ni mtihani mgumu sana kwenye kanisa. Si tu kwenye kanisa, hata mtu yote. Kumwombea adui inaweza ikawa ni jambo gumu sana. Kwa hiyo jifunze kuwaombea maadui zako. Jifunze kuwaombea wale ambao wanakulaani. Wewe wabariki. Wewe wabariki anayekulaani, muombee anayekuudhi. Utaziona baraka za Mungu zikitembea juu yako utakavyojifunza kuwaombea wale ambao wanakuudhi. Lakini pia msikilizaji wangu, kwa jinsi ambavyo unajitoa kuwaombea wale ambao wanakuudhi, utaona Mungu anaendelea kukufungua ndani ya moyo wako kwa namna ya kipekee sana, kwa sababu ataudhihirisha ule upendo ambao Mungu ameweka ndani yako. Biblia inasema Mungu wetu anawapenda watu wote, wema na wabaya, watakatifu na waovu. Mungu anawapenda. Tujifunze tabia hiyo ya Mungu. Baba, ninakushukuru, nimesema ujumbe wako kwa ajili ya watoto wako. Tupe neema ya kuyaishi mambo haya. Msamehe ndugu yangu huyu ambaye alikuwa akiwachukia watu, hawezi kuwaombea, hawezi kuwabariki. Ninaomba Mungu msamehe. Nami ninaomba neema yako ikawe juu yake Jumamosi ya leo, tunapoenda kutafuta uso wako kwa maombi ya kufunga, tukiliombea taifa letu, tukiwaombea wenye mamlaka, tukiwaombea viongozi kwenye taifa letu. Mungu, ninaomba ukatusaidie. Neema inawe Bwana tangu sasa na hata milele, katika jina la Yesu. Amen. Msikilizaji wangu, ninaomba sasa uungane pamoja nami Jumamosi ya leo. Twende tukamtafute Mungu kwenye maombi ya kufunga kwa siku kwa masaa 12, tukiomba kwa ajili ya taifa letu. Tuwaombee wenye mamlaka, muombee rais wetu, muombee makamu wa rais, muombee waziri mkuu, waombee mawaziri, waombee wabunge, viombee vyombo vya ulinzi na usalama, magereza, polisi, jeshi la wananchi, usalama wa taifa, viombee vyombo hivi. Waombee wote wenye mamlaka kwa kadri ya neema ambayo Mungu atakupa. Halafu usiache pia kuniombea. Niombee neema ya Mungu ikaendelee kunifunika kwa ajili ya kazi yake ambayo ameniitia, na Mungu wangu aliye hai ataenda kukubariki. Lakini pia usiache kunishirikisha maombi yako, nami nitaenda kuomba kwa ajili yako. Mimi ninakutakia baraka za Mungu. Kama utakuwa na jambo lolote utatamani kunishirikisha labda kwa ajili ya maombi, namba zangu ni 0758 443873, 0758 443873. Mimi ni mtumwa wa Kristo Shagihilu wa Shagihilu, ninakutakia baraka za Mungu. Amen.
Ni mangapi umeyatenda kwetu, ni lazima tukupe sifa Mungu. Umetenda mambo makuu ya ajabu Bwana, ni lazima tukuinue Yawe. Ni mangapi umeyatenda kwetu, ni lazima tukupe sifa Mungu. Umetenda mambo makubwa sana, ni lazima tukupe sifa na utukufu.